Waswahili wao wanakuambia usiache kufanya kile ambacho unakifanya, na kitu kigumu ndicho ambacho kinakukomaza na kinakupa maisha marefu ya kuweza kufanikiwa. Sasa siku ya jana kuna picha nyingi sana ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni huko Instagram zikimuonesha Diamond akiwa na jamaa fulani hivi wa Kihindi. Sasa inawezekana ilikupa maswali mengi sana kwamba Diamond anaenda kufanya mambo ya kina Punjabi huko au inakuwaje? Sasa kitu ambacho haukifahamu, jana nadhani umekutana na hizo picha mtandaoni ambazo zikimuonesha Diamond akiwa na washikaji fulani wa Kihindi studio, ukajiuliza huyu Muhindi ni nani, ama Diamond amefikia hatua anaanza kushinda na Wahindi, anataka kuanza kubeti. Anyway, just joke tu. Sasa jamaa ambaye unamtizama ni mshikaji ambaye anafahamika kama Diljit Dosanjh. Huyu jamaa amezaliwa Januari 6 ya mwaka 1984. Anafanya mishemishe nyingi sana huko nchini India. Ni mwanamuziki lakini pia ni presenter wa TV, ni mwandishi, ni mtayarishaji na ni mwigizaji wa movie za Kihindi. Anatambulika kama miongoni mwa wasanii wakubwa sana wa muziki na movie huko nchini India, na ni moja kati ya wanamuziki wakubwa wa muziki na waigizaji ambao wana ushawishi mkubwa sana nchini India, ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kibongobongo jamani, kama Kiba na Mondi hivi the way ambavyo wana ushawishi mkubwa, japokuwa wasanii India wako wengi, kuna wakina Shah Rukh Khan, wakina Amitabh Bachchan na wengine wengi sana ambao wanafanya vizuri sana huko nchini India. Lakini jamani, miongoni mwa wale wasanii ambao ni kioo cha jamii na wanatambulika sana huko nchini India. Tukizungumzia kibongobongo, tukiachana Diamond na Alikiba, tunazungumzia Harmonize, tunazungumzia Rayvanny, tunawazungumzia wakina Mbosso, wakina Lavalava na wengine ambao wanafanya vizuri, bila kumsahau Marioo. Sasa kitu ambacho haukifahamu ni kwamba endapokuwa Diamond Platnumz atakuwa amefanikiwa kufanya kolabo na huyu mwana, atakuwa amevuna mashabiki wengi sana kutoka katika nchi ya India. Lakini pili, kitu ambacho inawezekana haukifahamu, India inakadiriwa kuwa ni nchi ya pili kuwa na watu wengi zaidi katika historia ya dunia. Mwaka 2013 jamaa alianzisha NGO yake aliipa jina la Sanjeet Foundation yenye kujihusisha na kusaidia watoto yatima ama watoto wasiojiweza, wazazi ambao hawana makazi, wazee wasio na makazi na wazee wasiojiweza, kukuza vipaji na kusaidia kisaikolojia watu wanaoathirika kwa bullying. Mwaka 2013 jamaa kaona sio poa, ngoja niingie zaidi kwenye jamii. Alianzisha NGO yake aliyeipa jina la Sanji Foundation ambayo ilikuwa inajihusisha na kusaidia watoto yatima, makazi kwa wazee wasiojiweza, kukuza vipaji na kusaidia kisaikolojia watu ambao wameathirika na bullying. Kinachomtofautisha mshikaji na wasanii wengi wa India ni kuwa jamaa anafanya movie zote za Kihindi pamoja na movie za Punjabi, wale jamaa wa Punjabi ambao bunduki zao zinalia kama maji, yani tichi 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 tichi. E bana, utajiri wake jamaa unakadiriwa kuwa kuweza kufikia kama dola za Kimarekani hivi dola milioni 16. Kwa hiyo ni mtonyo mkubwa sana ambao anaweza kuown ama anaweza kumiliki. Sasa kitu kama hicho watu wengi wameweza kuzungumza kwamba inawezekana Diamond atakuwa katika nafasi kubwa sana ya kuweza kujivunia mashabiki wengi sana kutokea nchini India. Isitoshe, nchi ya India ni moja kati ya nchi ambazo zina watu wengi na inasadikika kuwa ni nchi ya pili ambayo ina watu wengi zaidi katika historia ya dunia kwa sasa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tutakuwa pamoja hapa hapa katika chimbo la burudani, utakuwa nasi Bongo Star Media. Enjoy.